Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha sana ndugu ChazBeda TV. Naona leo umeamua kuja kunitembelea kabisa. Karibu sana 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 sana. Nimekuwa kimsingi nikikufuatilia sana kwenye social medias mbalimbali, platforms, WhatsApp, wapi na wapi. Naona unafanya kazi nzuri sana sana, na niseme nichukue nafasi kukupongeza sana wewe binafsi kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya hasa katika wilaya yetu hii ya Arumeru. Umekuwa ni mtu ambaye kimsingi unatupa taarifa sisi ambao tumeshindwa kuhudhuria matukio kadha wa kadha, basi mimi nakuwa najifunza kwako vitu vingi sana. Nikiingia najifunza taarifa zimekwendaje, ninapata taarifa nyingi sana kuhusiana na wilaya yetu ya Arumeru. Lakini pia niseme nimeshtushwa kidogo na hii taarifa yako ambayo umeiletea. Nimeona kwamba ni taarifa ambayo kimsingi labda imepotoshwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukisema kwamba ninatuhumiwa kupanga njama za kuandaa vijana kwa ajili ya kumzomea mheshimiwa mbunge msibani, alipokuwa msibani maeneo ya Maji Moto pale Nduruma, na kuna hao vijana ambao walikuwepo hapa ambao kimsingi kuna jina jipya ambao nimesikia sikia mtaani, wanaoita wakola. Hey, kazi kweli kweli, kuna mambo kidogo ya kujifunza kwenye hilo jambo. Labda niseme tu, mara nyingi huwa sipendi sana kudili na tuhuma. Zinapokuwa zinaitwa tuhuma, mara nyingi huwa ni nyingi sana huko mtaani, utatumiwa kwa lile, utatumiwa kwa lile, na tukisema tupoteze muda kudili na tuhuma, tutajikuta tumeacha mambo ya msingi sana ya kuyafanya, na tutakuwa tuna wakosea watu wengine ambao wako serious na maisha, wanapambana na maisha. Tutashindwa kushirikiana nao kwa kupoteza muda mwingi sana kudili na vitu ambavyo vinaitwa tuhuma. Na nitakuja kujibu hizo tuhuma pale tu tutakapoanza kupata evidence. We always work with papers. Kama hakuna evidence, hakuna attachments zozote na ushahidi wowote wa aina yoyote, siwezi kusema nina jibu, nitakuwa sina jibu juu ya hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana tuziache zibaki kama tuhuma. Tutakapoanza kwenda kwenye next step na kuwa na attachment zozote, kuwa na evidence zozote, tutasema sasa kutokana na hizi evidence moja mbili tatu, unaonekana wewe umeappear kuwa suspect kwenye hili. Lakini kwa sababu as we speak we don't have any evidence na zinabaki kama tuhuma, mtu yote anaweza kutuhumiwa. Kwa hiyo kwa hili bwana ChazBeda, wewe mwenyewe tunaweza tukakutuhumu, maana tuhuma zinabaki tu kama tuhuma, na sio wewe, anaweza katuhumiwa mtu mwingine yeyote. Na siku zote huwezi ukamjaji mtu based na vitu vinavyoitwa tuhuma. Hata mahakamani huwezi kumpeleka mtu kwa kusema kwamba sasa hizi ni tuhuma na lazima kuwa kuna zile evidence, utauliza maswali kama unamtuhumu sasa kwa ushahidi upi? Kwa mimi natamani ningepata hivyo vitu kama hivyo, at least tungeenda beyond reasonable doubt na tungeanza kujibu mambo kama haya. Kwa hiyo naomba niliweke katika format hiyo hilo swali ambalo umeniuliza. Lakini pia unauliza swali lingine, unadhani kwa nini tuhuma hizi zimenilenga mimi moja kwa moja? Niseme sijui kwa nini tuhuma hizi zimelenga mimi moja kwa moja. Na kwa sina jibu la moja kwa moja kwamba kwa nini zimenilenga mimi moja kwa moja. Na kimsingi mimi kwa mtizamo wangu nilikuwa ninadhani kuliko kuanza kuulizana haya maswali ambayo kimsingi hayana faida yoyote kwenye jamii yetu kwa sasa hivi. Kuna mambo mengi sana ya kuyafanya ambayo tuko nyuma ya wakati. Sasa tukiwa tunapoteza muda kuanza kusema kwa nini hizi tuhuma zinakuhusu wewe, kwa nini hizi tuhuma zimekulenga wewe na mambo kama hayo, tutakuwa tunatoka nje ya target. Tuna muda mchache sana wa kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo ndani hizo muda mchache lazima tutumie vizuri na tuone namna gani ambayo tutatoa mchango wetu katika jamii, kuliko kusema kwamba unadhani kwa nini hizi tuhuma zimenikuja kwangu mimi. Nilikuwa nadhani tuseme kwa nini wananchi wetu wana maisha magumu sana as we speak sasa hivi. Nadhani ni jambo la msingi sana la kulijadili hapa. Nimetembea sehemu nyingi nyingi sana, bado tuna kazi ya kufanya juu ya maisha ya wananchi wetu huko chini. Mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa, mimi na wewe huenda tukawa tunajua labda tukitoka hapo utakula chakula cha mchana, utakula chakula cha usiku na vitu kama hivyo kadhalika na kadhalika. Lakini kuna mtu sasa hivi tunavyoongea hajui mchana anakula nini na hajui usiku pia hajui anakula nini. Kwa hiyo nadhani tuweke nguvu huko, tujadili mambo haya ya msingi, na tukiwa tunajadili mambo ya msingi ya hivyo, tutajiona kwamba tunapoteza muda au tunatumia muda, lakini unakuwa na madhara au na positive impact kwa mtu mwingine.
Na mimi nimekuwa ninatembea kama nilivyosema, nimetembea tembea kidogo, kuna wakina mama huko wanajiunga katika vikundi mbalimbali za vikoba hivi na vitu kama hivyo. Kuta mama anakopa 50,000 kwenye kikundi chake. Hiyo 50,000 kuna riba anatakiwa alipe kwa mwezi. Hiyo hiyo hapo 50,000 bado haja anatakiwa ajala nyumbani. Hiyo hiyo watoto, hiyo yeye mwenyewe hajanunua chochote. Na hapo kwenye vikundi huko anaishi. Sasa namna gani ambayo tunaweza tukawezesha hao wakina mama waweze at least kuona umuhimu wa vile vikundi na viwasaidie kimaisha. Ndio maana nakuta majina mengi mikopo inaitwa sijui kausha damu imekaaje, sio kwamba wanapenda kuita vile, ila sasa kutokana na ugumu wa maisha ambao uko pale. Kwa hiyo tuangalie kama kuna mikopo ya 10% na wafikiaje wa kina mama. Lakini tusitegemee serikali kwa kila kitu. Nani mwenye uwezo kufanya kipi? Gusa watu, kuwa positive impact kwenye jamii yako ambayo unaishi. Tupunguze majungu, tufanye vitu kwa vitendo, watu waone. Unajua sio kila mtu ni mwanasiasa, mwananchi wa kawaida sio mwanasiasa. Kwa hiyo ukimpelekea maneno mengi ambayo kimsingi yamsaidie na familia yake, inakuwa ni jambo la kidogo linasikitisha. Lakini angalia vijana ambao wapo huko mtaani, wapo vijana ambao wako bodaboda, wanajiendesha na bodaboda, 90% bodaboda sio za kwao. Hiyo bodaboda ni ya tajiri, hajapeleka hela ya tajiri. Hiyo bodaboda hajapata hela ya kodi kulipa nyumba, hajatunza familia yake na mambo kadha wa kadha, lakini bado ndo kajiajiri hapo. Sasa nadhani hao tuna jukumu kubwa sana la kutumia media kama hizi kupigia kelele sehemu husika ziweze kuwa facilitate. Kama kuna mikopo yao basi waangaliwe kwa namna moja au nyingine, wasitumike kisiasa tu na kuacha mazingira yao yanakuwa magumu. Lakini angalia wazee wetu ambao tunao hapo. Mzee wamefanya kazi kwa muda mrefu sana sana sana, wametumikia jamii, wametumikia nchi yao kwa muda mrefu sana, lakini maisha yao kwa sasa yamekuwa ni magumu sana sana. Mtaani tunawaona huko wamepoteza dira, na kati wao ndio baba zetu, wao ndio mama zetu ambao wametulea mpaka sasa tukofika hapa. Tunafanyaje? Asante kwa wale ambao tumefanyia. Sasa anasemaga kama kuna mikopo wazee watumie njia gani kupata hiyo mikopo basi ili waweze kujikimu na maisha yao. Kwa hiyo tuangalie hivyo. Labda sisi jamii zetu tunazifahamu, jamii zetu za Kimasai tunazifahamu vizuri. Wazee wako nyumbani hapo hapo, unaona ni mzee lakini ndo anatunza wajukuu, anatunza nini. Sasa hebu tuangalie, ndugu mwandishi wa habari, namna nzuri ya kupeleka ujumbe kwao kuliko kusema tu kuna KINYUNYU anafanya 1 2 3, tunakutuhumu mambo ya kisiasa, na kati kimsingi hao wananchi ambao wapo kule wala sio wanasiasa. Na jambo lingine napenda kusema juu ya hizi tuhuma, Mheshimiwa mbunge, mimi ninaheshimu sana kazi za Mheshimiwa mbunge na ninaheshimu sana chama. Nimelelewa na chama na of course historia zangu nyingi nazisemaga, ni mtu ambaye nimepita huko sana sana sana. Kwa hiyo najua kazi kubwa za chama, najua kazi kubwa za Mheshimiwa mbunge ambazo anazifanya. Ushauri wangu wa Mheshimiwa mbunge, endelee tu kuchapa kazi. Upepo unaokwenda na kurudi ni jambo ambalo kimsingi halina faida kwanza kwa jamii, halina faida kwake. Yeye endelee kufocus na kuchapa kazi. Wananchi wanataka tu waone positive impact, transformation ya maisha yao kutoka chini kupanda juu. Na theory moja ambayo mimi napenda kuitumia, hakunaga tajiri yote ambaye anaweza kaja kutushika mkono maskini na kutupandisha juu. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe kushikana mikono. Najua ndugu mwandishi wa habari, tajiri mpaka kaitwa tajiri siku zote, ina maana hapa chini kuna maskini, ndio maana huyu akaitwa nani? Akaitwa tajiri. Sasa kitu cha kushangaza kilichopo kidogo, tajiri hataki kupoteza neno tajiri. Kwa hiyo kwa maana hiyo atahakikisha kwamba maskini anaendelea kuwepo, maskini ile aendelee kuwa nani? Kuwa tajiri. Kwa hiyo kwa falsafa hiyo ina maana kushikana mikono na kupanda juu ni sisi masikini. Kwa hiyo tusitegemee sana kama kuna nguvu external force itakuja kusema sasa tuwapandishe mfike hapa. Kwa hiyo haya maneno mimi nadhani ni vitu ambavyo vinalenga kutukandamiza chini zaidi kwa watu ambao ni maskini. Tuendelee kuwa tunabishana na kutoka nje ya target ili wanaopanda waendelee kupanda, na ni jambo ambalo sio zuri sana. Na swali lako lingine ambalo nadhani umeniuliza kuhusiana na maoni au ushauri wangu na kwa watu waliofanya kitendo kile, ni nini maoni yangu na ushauri wangu kwa watu waliofanya kitendo kile? Kama nilivyokwisha kusema, sina maoni na wala sina ushauri juu ya watu waliofanya vitu kama hivyo, kwa sababu siwezi kushauri kitu ambacho sikifahamu. Sikifahamu, hakipo kwenye scope yangu. Kwa hiyo nitashauri kitu gani? Leo hii wanaweza kuniambia niweze kushauri hebu mbinguni kukoje, nitaanza kushauri based on imani. Sasa itakuwa ni vitu ambavyo vimekaa kiimani zaidi, na mimi sipo huko na siwezi kudanganya watu kwamba ninashauri kitu gani. Sikuwepo eneo la tukio, I know nothing. Kwa hiyo kama nikitaka nishauri, mimi ushauri wangu mkubwa sana, tujitahidi miundo mbinu ipitike vizuri, maana ndo vitu vilivyopo mtaani ambavyo tunaviona sasa hivi. Miundo mbinu ipitike vizuri, tujitahidi tuguse maisha ya watu moja kwa moja, kuacha alama kwa watu, sio kama uweke kitu ambacho umekijenga mtu anakiona hiki hapa. Kuacha alama ni ikifika siku waseme kwamba pasipokuwa KINYUNYU labda mimi nisingeweza kula milo mitatu. Mtu aseme pasipokuwa KINYUNYU nisingeweza kumpeleka mtoto wangu shule.
Mtu aseme pasipokuwa KINYUNYU sasa hivi leo hii mimi nisingeweza kusaidia ndugu zangu na mambo kadha wa kadha. Hizo ndio alama ambazo kimsingi nadhani.